Waathiriwa wa mimba za mapema katika kaunti ya Kilifi aliyejifungua mwezi Juni mwaka huu huku akijitayarisha kufanya mtihani wa kitaifa wa KCPE. Hata hivyo, kutokana na unyanyapaa na kuogopa kuchekwa na wenzake shuleni, alikosa kufika shuleni siku ya majaribio ya mtihani huo. Naomi Akinyi na kina cha habari hiyo.
Dhana mbaya na potovu zinaendelea kutawala kuhusu mimba za mapema, na kulingana na kina mama wengi wachanga ni kuwa kusutwa na kutengwa na jamii ni baadhi ya changamoto wanazopitia. Neema alipata ujauzito akiwa na umri wa miaka 19 na alikuwa miongoni mwa wasichana wengineo walioathiriwa na mimba za mapema katika shule ya msingi ya Boga Machuko katika kaunti ya Kilifi. Tulipopokea habari yake Jumatano asubuhi, tulifika kwao katika kijiji cha Kaembeni. Nyumbani, mama huyo mchanga ambaye ni mzaliwa wa nne katika familia ya watoto wanane, anaishi na mamaye ambaye ni mkulima na babake ambaye ni mjenzi jijini Mombasa. Ilibainika kuwa Neema alikuwa na mimba ya miezi 3 Januari, huku akirejea shuleni kama kawaida, lakini mimba ikaanza kuonekana baadaye. Mimba hiyo haikuwa mzigo kwake, kwani aliendelea na masomo hadi mwezi wa 5 kabla ya kujifungua. Neema anasema kuwa kabla ya kwenda kujifungua, mwalimu mkuu alimwagiza amlete babake shuleni.
Hiyo copy ya hiyo registration.
Baada ya kuwasili shuleni, aliitwa kwenye afisi ya walimu ambapo walimu walianza kumtania hadharani.
Kabla huyo mzazi wangu akiwa hajaingia staff room, mimi ndo nilianza kuingia na mwalimu mkuu. Sasa akaanza kunihoji. Alivyonihoji, kabla sijamjibu, akaniambia ukaanza na huo venye ulianza na hiyo mambo yako mpaka umefikia hapo, weza soma hizi term zote, hata ikifika term 3 nikipenda kukupa pepa nitakupa, ni kama sijajisikia kukupa pepa sitakupa. Mtihani wako ukifika hapa itasema mwenye huu mtihani alikufa, na wewe itakuwa imetoka.
Tangu mwezi wa 5, Neema hajawahi kurejea shuleni hata baada ya kujifungua. Kwa mujibu wa sheria, mtahiniwa anaruhusiwa kufanya mtihani akiwa hospitalini na hawezi kuzuiwa kufanya mtihani wowote hata baada ya kujifungua. Sasa ombi lake kwa serikali na wahisani ni kuwa wamsaidie aweze kurejea shuleni kukamilisha masomo yake. Naomi Akinyi Okere, Mizizi ya Habari.